Baada ya kuisaidia timu yake kutinga katika hatua ya shirikisho katika michuano ya Kafu, beki huyu wa kushoto wa klabu ya FC Lupopo anayefahamika kama Chadrack Boka tayari ameshamwaga wino wake pale Yanga na amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Young Africans. Waajiri wake na mashabiki pia hawakutaka aondoke kutokana na mchango wake katika kikosi cha timu yake FC Lupopo. Walifanya jitihada ya kumbakisha bila mafanikio, kwani alikataa kusaini mkataba mpya. Akili yake yote alikuwa tayari amekwisha kuielekeza katika klabu ya Young Africans. Baadhi ya mashabiki wa FC Lupopo walianza kumtishia kuwa asiposaini mkataba mpya watamfanyia fujo. Mabosi wa Yanga kimya kimya wamemuondoa kutoka Lubumbashi na kumhamishia katika jiji la Kinshasa ili kuepusha zile lashasha lashasha kutoka katika mashabiki ambao walikuwa wamepanga kumfanyia vibaya kutokana na kazi aliyoifanya pale FC Lupopo. Beki huyu tayari hadi hivi sasa klabu ya Yanga tayari wameshafanikisha kuweza kumsainisha mkataba wa awali ili kusudi aweze kuitumikia klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kusaini na kuweza kufanya ada ya uhamisho, huku dili lake likiwa akiweza kugharimu pesa za ambazo ni sawa na dola 100,000 ambayo tukiweka katika Tanzania shilingi ni sawa na 200,261,000, ndio pesa ambazo zimetumika kuweza kumsajili mchezaji huyu Chadrack Boka. Chadrack Boka yupo tayari kabisa kuweza kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye yuko mbioni kuweza kuachana na klabu ya Young Africans. Kwa hivyo mwamba huyo hapa ndiye anayekwenda kutumika katika michuano inayofuata ya ligi kuu NBC Premier League. Kwa hiyo mwamba tayari klabu ya Young Africans wameshakwisha kumtorosha na sasa muda wote atatangazwa rasmi.